Shalom, shalom. Kama isho Bwana wa majeshi na ubarikiwe. Ndio maana nakuabudu, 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 ndio maana nakuabudu. Majira wakati, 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 na kuabudu, oh, na kuabudu, pasina mipaka, na kuabudu. Ndio maana na kuabudu.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 10 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwapo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Ninaamini kwa baba zangu, ndio maana mimi sina sababu ya kujiita mtume wala nabii, kwa maana kutabiri sio sifa ya kuwa nabii. Kila Mkristo aliyejazwa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutabiri. Nitakaposema mimi ni mtume, nitakuwa naikataa misingi ya baba zangu. Mimi ni Timotheo. Mimi ninajenga juu ya misingi ya baba zangu. Mimi ni mtoto wa Musa, mtoto wa Elia, mtoto wa Paulo. Hawa ni baba zangu. Naendeleza yale yale ambayo baba zangu walianza. Mimi sio mwanzilishi wa imani hii. Imani hii walianza baba zangu zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Nimekamata kijiti na mimi nitakabidhi wengine. Kwa kusema hivyo, manake tayari nimejiunganisha na nguvu za baba zangu, na kwa maombi yao waliomba miaka 2000 iliyopita, na wengine wengi waliomba kwa maombi yao na machozi yao, sisi tunasimama leo. Kwa hiyo hapa Hakuna timu mpya hapa, ila kuna wachezaji wapya, lakini timu ni ile ile. Ile ile ya baba Abraham, Ibrahim, mtu ambaye hajawahi kuhubiriwa, lakini akili yake nasema kuna Mungu lazima, lakini hajawahi kuhubiriwa, hajawahi kuona kanisa, lakini yeye tu anasema lazima. Japokuwa babangu Tera anaabudu masanamu, lakini hawa sanamu haiwezekani kuwa ndio miungu yetu. Lazima kuna Mungu zaidi ya hawa. Wanasema wanazuoni, maana Abraham na babake Tera walikuwa wanafanya kazi ya uchungaji kwa zamu. Leo unachunga wewe na polini, kesho kuta mwingine. Leo zamu ya Abraham, kesho ya mzee Tera. Ikawa zamu ya mzee Tera. Abrahamu akaambiwa utabaki hapa unafanya maombi kwenye masanamu. Walikuwa na chumba maalum cha kuabudia misanamu yao. Kutoka kuchunga huko mnanawa miguu, mnakwenda mnaabudu kwenye ile miungu yao. Abrahamu siku moja babake ameenda kuchunga, akaingia. Akasema, hivi nyinyi ni Mungu au ni mbona msemi? Akachukua rungu, akabomoa miungu yote. Vunja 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 vunja. Jiteteeni basi. Jioni mzee Tera anarudi aende kusali. Hashangaa ile misanamu yote imebondwa bondwa. Abrahamu njoo hapa. Nini? Akasema bwana, hapa alikuja Mungu mwingine mwenye nguvu zaidi hao, akawa anawapiga wajitetei, sio mimi. Alikuja Mungu mwingine. Ulipoondoka akaja Mungu mwingine. Ndio Mungu akamwambia Abraham, toka katika nchi hii, nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Sasa nimeshatahadharisha, na mtu yoyote marufuku hii akaichezea, wakapita juu yako kwa yake ya shetani, kitakachowakuta wasinilaumu. Nitakuletea neema nyingi sana, nitakuletea baraka nyingi sana za kiroho, za kiafya, za kiuchumi, za kiafya, za kiroho nyingi sana, na miaka yako itaongezeka, wala mapema utakufa. Hata kama Mungu ana mpango kuchukua mapema, sasa Mungu nafuu nichukue mimi. Hakuna shida. Kaa, tulia, amini, tegemea, utauona mkono wa Mungu. Kabla sijaenda kujenga msingi huo, nasema kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2, nitasoma afu nitaeleza kidogo. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, na kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustamilifu. Hii ni nzuri nao la kubalika mbele za Mungu na mbele ya Mwokozi wetu. Shalom. Timotheo alikuwa ni mfuasi au mwanafunzi wa karibu sana wa Mtume Paulo. Na Timotheo hakuwa Myahudi. Mama yake ndio alikuwa Myahudi, lakini baba yake alikuwa Myunani. Na alikuwa ni kijana sana. Na kuna vitu kadha wa kadha ambao Mtume Paulo alivigundua ndani ya Timotheo na anavisema. Anasema, nimegundua una imani ile ile ambayo ilikuwepo kwa bibi yako, na una kipawa ambacho ulikipokea baada ya kuwekewa mikono. Na yule bibi yake anamtaja, usionike.
Na kwa kuwa Paulo Timotheo hakuwa Myahudi, alipata adha kubwa sana ya kutengwa na Wayahudi. Sababu Wayahudi kiburi yalikuwa ndio maisha yao. Sababu wanaamini wao na ndivyo ilivyo, wao ndio Mungu aliwatokea. Watu wengine wote dini tumeikuta katika mikono ya Myahudi. Hata Ukristo huu tumekuta katika mikono ya Wayahudi. Na wakati wote Myahudi aliwadharau sana Wayunani. Leo mnasema Wagiriki. Ndio maana Paulo hata kwenye kitabu cha Wakorinto anajaribu kuweka mambo sawa kwamba hakuna Myahudi wala Myunani, sisi wote tu viumbe vya Mwenyezi Mungu, ya Mungu. Kwa hiyo hakuna haja ya kubaguana. Na Paulo anamtaka Timotheo aende kufanya kazi katikati ya Wayahudi. Kwa hiyo anamjenga kisaikolojia. Ndio maana alimwambia mtu yoyote asizalau ujana wako. Na wakati wote jitahidi kujionyesha kwa watu wote kwamba Mungu amekukubali. Paulo anamwandaa Timotheo hivyo kuwa kama kiongozi, kwamba kiongozi wakati wote jitahidi kujionyesha kwamba wewe umekubalika na Mungu. Na ndio maana wakati wote ili uwe salama sana inabidi uwe unakaa karibu na watu kama mimi. Kwa nini? Kwa kuwa mimi naheshimu sana utu wako. Na kamwe ukiwa mwanakondoo mzuri sintakuvunja moyo. Sisemi kujipigia debe. Ukikaa na mimi yani hautasikia sijui nini, ila ukiwa tu mbwa mwitu, utajuta kuzaliwa. Utatamani ardhi ipasuke. Lakini kwa mtu mzuri mpole kama wewe, utaenjoy. Ndio Timotheo Paulo anamjenga Timotheo, jitahidi kujionyesha umekubalika. Na mtu yoyote asikudharau. Amen. Amen. Sasa Paulo anasema kabla ya mambo yote lazima mjenge mazingira mazuri ya kuabudu. Na mazingira mazuri mtayajenga kama hiyo nchi mnayokaa itakuwa na amani na utulivu. Kwa kuwa amani na utulivu huwa havishuki kutoka mbinguni. Utulivu na amani vinatengenezwa. Ila Mungu Baba anawapeni hekima ya kutengeneza huo utulivu na hiyo amani. Wewe mwenzako kumfinya hapa parawa na amani. Anapokanyaga afu akasema samani, akasema nimekusamee, mnajenga mazingira ya amani. So amekukanyaga, sasa mbona umenikanyaga? Wewe mguu leta wa nini huko? Ha! Hapo. Kabla mambo yote dua na sala na maombezi na shukrani. Hivi ni vitu vinne tofauti. Dua, sala, maombezi na shukrani, vitu tofauti kabisa. Dua maana yake ni maombi ambayo anaombwa Mungu peke yake, na ni sala inayochukua muda mrefu. Kama nahitaji hela, sina haja kupiga magoti, wakati najua kuna Mr. Paulo hapa, Bwana naomba hela. Lakini kuna mambo ambayo binadamu yoyote hawezi kuyatenda. Hata ukimwambia nani, hata ukimwambia Obama hawezi. Ni Mungu peke yake.
Kwa unapoomba maombi hayo ndio inaitwa dua. Yaani ni kitu ambacho huwezi kukipata kwa mwanadamu au kwa kiumbe chochote, ni kwa Mungu tu. Sala ni maombi ambayo hayachukui hata dakika 10, hata 2 hayachukui. Mungu Baba nalala, ibariki Tanzania, ibariki nchi hii, nalala, amen. Hiyo ni sala. Maombezi ni maombi. Kiswahili ni lugha finyu sana, lakini sasa unanielewa. Maombezi ni maombi yanayoambatana na roho ya kuugua na machozi. Ndio maombezi. Maombezi ni maombi yanayoambatana na kuwaombea watu wengine msamaha, toba watu wengine. Maombezi ni maombi ya kumwambia Mungu, achilia rehemu, geuka, tazama, sisi ni binadamu tunapita mapema mno kama kesha la asubuhi, usituache, hatuwezi kuishi bila wewe. Ndio maombezi. Ni maombezi, ni maombi yanayoambatana na roho ya kuugua na vingine ndani vumo sui imani sui na nini, bila kukata tamaa. Hayo ndio maombezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kisha anasema mnamalizia kwa kushukuru. Katika maombi mle mle unashukuru. Unasema Mungu asante sana kwa maana ulipanga mpango nizaliwe kuwa Mnyamwezi, kuwa Msukuma. Na ninafurahia sana kuwa Msukuma, kuwa Mnyamwezi. Nafurahi sana kuzaliwa katika familia hii. Wale jamaa wanasemaga, bwana, hii nchi ngumu kweli kweli bwana. Mambo hayaendi. Mimi nafikiri ningezaliwa hata Marekani hata kama paka tu, lakini niko Marekani.